Kamala.
Bwana, kuwa na furaha ni kitu ambacho kinapendeza zaidi katika maisha ya mtu binafsi, lakini kujua kwamba watu wengine wana furaha kwa sababu yako, hilo ni jambo lingine, alafu ni mchongo ambao hakika unaleta furaha maradufu zaidi. Sasa nakufikisha mpaka katika nchi ya Marekani ambao sasa hivi kuna vuta nkuvute, kila mmoja akitafuta nafasi ya kuwa moja kati ya kiongozi mkubwa katika taifa hilo. Nazungumzia nafasi ya kuwa rais wa taifa la Marekani. Sasa bwana, rais mstaafu wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle wiki hii wamezungumza kwa simu moja kwa moja na mgombea urais wa Marekani kupitia chama cha Democratic Kamala Harris na kumhakikishia kumuunga mkono katika mbio za urais wa Marekani. Nikinukuu miongoni mwa kauli ambazo zilizungumzwa na rais mstaafu wa taifa hilo la Marekani Barack Obama, alisema kwamba tulimpigia simu rafiki yetu Kamala Harris, tulimwambia tunadhani atakuwa rais mzuri sana wa
I can't have this phone call without saying to my girl Kamala, I am proud of you. This is going to be historic.
You called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and do everything we can to get you through this election and into the Oval Office.
Marekani na kwamba tunamuunga mkono kikamilifu katika wakati huu muhimu kwa nchi yetu. Tutafanya kila tunaloliweza kuhakikisha anashinda mwezi Novemba.
Michelle brought me so much. I'm looking
Bwana, hii ni pigo lingine ama ni namna fulani hivi ambayo inaleta motisha zaidi na huenda tukashuhudia ukurasa mpya wa taifa la Marekani kuongozwa na kiongozi mwanamama kama ilivyo kwa nchi yetu Tanzania, tunaongozwa na jemedari kiongozi Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo itakuwaje na mambo yataendaje? Tuendelee. Je, kuungwa mkono huko kutafua dafu dhidi ya wapinzani na hatimaye kuingia madarakani mwanamama huyu? Langu jina naitwa MC Mwaka, hii ni Mwaka TV, ripota wako. Usisahau kusubscribe.